Tarehe 18 mwezi wa Septemba kutokana na kushindwa kwa vyuo vikuu kuzingatia nyongeza ya mishahara tangu mwaka 2021. Akizungumza leo hii hapa Nairobi, katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa vyuo vikuu UASU Constantine Wesonga alisema kwamba serikali imewapa wafanyakazi wengine wa umma nyongeza ya mishahara, lakini ikawabagua wafanyakazi wa vyuo vikuu.
The other public service employees in Kenya have enjoyed the benefits of their basic salaries and house allowances from July 1st, 2021, whereas the said unions have pooled all efforts to negotiate the 2021-2025 CBA without corresponding enthusiasm from other players, namely the Interpublic University Council Consultative Forum, IPUCCF. The government has engaged in selective justice and awarded a section of workers pay rise and ignoring university employees.
Tumepeana ilani ya kuanzisha mchakato wa kufanya mgomo wa wafanyikazi katika vyuo vikuu, na ilani hiyo inaashiria kwamba mgomo utaanza ifikapo mwezi huu tarehe 18. Ikiwa tajiri hatakuwa amefanya lile ambalo linatakikana kuwawezesha hawa wafanyikazi wapate nyongeza yao ya mshahara, tarehe 18 hamtakuwa na kazi yoyote katika vyuo vikuu ikiendelea.